Wakati makundi tunapanga, walionekana timu ya Mlevela kama alikuwa anahitaji. Hii inawezekana kuna upinzani kati yenu?
Mlevela na Igima ni kama dabi, lakini kwetu sisi ni watu wadogo sana hawa. Tushawazoea, wanatujua vizuri.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Huyo ni mwakilishi kutoka Igima, nipo na mwakilishi hapa kutoka Peluhanda. Karibu bwana, tuanze kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Ezo ni Mng'ong'o kutoka Peluhanda, kutoka mitaa yote miwili Mpobota na Makula, nawakilisha.
Na tunaona makundi tayari yamekwisha kuweza kupanga. Wakati kabla tujaanza kupanga makundi ulikuwa unazungumza kwamba unawataka Nundu na umewapata. Hii kwako unatoa message gani kuelekea kwa wapinzani wako Nundu na wapinzani wengine ikiwemo Maganga?
Naamini naanza na Maganga. Maganga naamini tu kama vipi wakimbie tu, kwa sababu naamini nimeshashinda na nimeshafika finali, kwa sababu naamini mimi hii biashara ya kucheza cheza mpira hii naona kama kwangu ni swala dogo sana. Kwa hiyo hizi timu nyingine zote zikimbie tu, waniachie hiyo mbuzi nyeusi mimi niende nayo, kwa sababu naamini huko mbuzi zote ni nyeusi.
Unawaambia nini mashabiki wa Peluhanda wanakusikia kwa hivi sasa kuelekea siku ya tamasha yenyewe siku ya Jumapili tarehe 6?
Nawaambia tu mashabiki tujipange, tunatoka hapo saa 12 asubuhi siku ya Jumapili, na mechi yetu ya kwanza inaanza saa 2:30 na Maganga. Kwa hiyo tunaamini mashabiki wote, kwa sababu mnaelewa vibe ya watu wa Peluhanda, tunaamini vibe litakuwepo kubwa, na tumefika huku tumeona vitu vingi, tumeona ngoma za asili, tumeona vitu vingi. Alo, Mungu atubariki.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Huyo ni mwakilishi kutoka Peluhanda. Niko na mwakilishi mwingine hapa. Hawa bwana wenyewe jezi yao ni ya Arsenal, ndio watakwenda kuitumia. Ni moja ya kitu ambacho tulikuwa tukijadili hapa kwamba jezi gani ambazo zitatumika na wao wameonyesha kwamba watatumia jezi ya Arsenal. Bwana, tuanze kwa majina yako, unaitwa nani?
Oh, Christopher Msigwa, captain wa Maganga FC.
Maganga, mmejiandaa?
Bwana. Kawaida unaweza kuona kama Maganga ni timu kama mchekechea, lakini niwaambie kweli mashabiki wote, Maganga anaacha mbuzi hapa hapa.
Nimeambiwa nyinyi ndio ambao mmeuandaa uwanja na kila kitu kiko vizuri. Kwa upande wa Maganga unawahakikishia nini mashabiki zako?
Wale timu pinzani zote kama zilishakutana na baba mkwe, zijue kwamba zinakutana na baba mkwe sasa. Maganga anaacha mbuzi hapa, mbuzi mweusi anabaki Maganga.
Unajiamini vipi hadi unasema Maganga anabaki hapa? Na ni moja ya timu ambayo kila timu zimeonekana kama vile Maganga hampatii nafasi. Kuna mmoja wao alikuwa anasema Maganga ni underdog.
Maganga sio underdog. Kimtazamo kwamba mtu anaweza kama Maganga kama ni underdog, lakini sio kweli. Kwenye mashindano kweli anaonekana kama ni mtu kama haeleweki, lakini Maganga ana wachezaji wenye vipaji. Maganga, niwaambie kwenye mashabiki, niwatoe hofu mashabiki wote wa Maganga kwamba mbuzi anabaki hapa hapa uwanjani kwetu, tumeandaa uwanja sisi wenyewe, mbuzi anabaki hapa hapa Maganga.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Kila la heri. Mbuzi ipigwe.
Haya, huyo ni mwakilishi kutokea Maganga naye ametoa tambo zake kuelekea katika bonanza siku ya hapo Jumapili. Lakini niko na mwakilishi mwingine kutokea Mlevela, bila shaka kwa majina unaitwa nani?
Bwana, naitwa Omari Omari, ukipenda niite Omi, team captain wa Mlevela FC.
Mlevela mmejipangaje kule katika bonanza siku ya hapo Jumapili?
Of course tumejipanga muda mrefu kitambo, tulishapewa hizi ratiba. Kwa hiyo tunafikiri tunashukuru pia kwa matusi na dharau ambazo Igima pia wamezionyesha. Kwa hiyo tukutane nao uwanjani.
Inaonekana nyinyi na Igima kuna ushindani. Wakati mwakilishi wa Igima yeye amezungumza kwamba Mlevela nyinyi ni watu wadogo sana, na wakati makundi yanapangwa mlionekana nyinyi kunong'ona kwa kiasi kikubwa mkishangilia kwamba tumepangwa na Igima. Hii kwenu Mlevela mnawaambia nini Igima?
Ni salamu ambazo zilikuwa zimeshaandaliwa. Kwa hiyo baada tu ya makundi kuonekana yupo grupu moja na sisi, basi ajue ni kaburi lake kwa tayari. Ajitahidi agombea nafasi ya pili hapa, anaweza kaenda.
Unawaambia nini mashabiki wa Mlevela kuelekea siku ya Bonanza?
Mashabiki wa Mlevela muhimu ni kuendelea kujitokeza katika eneo la tukio. Support yao ndio itakayoweza kutuendesha sisi tuchukue huyu mbuzi na ana nia ya kubaki hapa nyumbani.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Pamoja sana.
Bwana, huyo ni mwakilishi wa mwisho katika zile timu sita ambazo zitakuja kushiriki katika bonanza siku ya hapo Jumapili hapa hapa nyumbani tu katika viwanja ambavyo vimekwisha kuweza kuandaliwa, na kama ambavyo nilieleza hapo awali kwamba timu ziko sita, wakati katika kundi A kuna timu kama Igima, Mlevela pamoja na Nyumbanitu, wakati katika upande wa kundi B kuna Nundu, Maganga na Peluhanda. Hilo ni katika upande wa kundi B, na mchezo wa kwanza unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 2 kamili za asubuhi na ikiwa ni dakika 30 30 katika michezo yote. Kwa hiyo kama unapata nafasi ya kusikia sauti hii, nikukumbushe tu hakikisha unawahi kufika siku hapo Jumapili ili kujipatia burudani za mchezo wa mpira wa miguu, wakati pia tukijiandaa kwenda kupata ama kwenda kutazama vivutio vya utalii ambavyo vinapatikana hapa nyumbani tu.